إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tuko kwenye kumi la mwisho la mwezi wa Shaabani, siku zilizobaki kwenye sisi kumpokea mgeni mashuhuri, mgeni adhimu, mgeni mtukufu Ramadhan, ni siku ambazo kwamba ni chache sana. Biidhnillahil karim, kwa wiki inayokuja, kwa siku ya Jumatatu au Jumanne, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, itakuwa ndio mwanzo wa funga yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, Ramadhani ina miko yake na Ramadhani ina mipangilio yake, na hili ni kwa kila ibada alotujalia Mola wetu, bali naweza nikasema ni kila jambo na kila kitu kiliyoko katika sheria ya Kiislamu. Sheria ya Uislamu, kila jambo kwa mipango yake na kwa kila jambo kwa mipangilio yake, kwa namna tulivyopangiwa na Mola wetu kwenye kufuata ile mipango. Sasa kama waja wa Mwenyezi Mungu na kama Waislamu na waumini tunaoandama dini ya Kiislamu, ni sisi kusimama tuliposimamishwa na Mola wetu, na sisi kuandama tulioambiwa kuandama na kufuata na Mola wetu, na sisi kuhakikisha ya kwamba mipaka hii tuliowekewa na Mola wetu kwenye jambo hili, basi sisi hatustahiki kwenye kuvuka. Ukivuka mpaka kwenye mpaka aliyokuandikia Mola wako, itakuwa hapo sasa hutafuta vita vya Mola wako na kule kutaka kuiharibu mipangilio uliopangiwa na Mola wako. Na ukivuka mipaka katika sheria ya Mola wako na kuvuka mipaka katika jambo uliowekewa na Mola wako, lile jambo kwanza automatically huwa tayari ushaliharibu, na lile jambo huwa automatically lishatoka kwenye dira, na litokapo kwenye dira, na pindi utakapoliharibu huwa halina maana lile jambo kwa kule kwako kwenye kutenda. Sasa kwa kila sheria ya Mungu lazima tuwe na adabu nazo sheria kama hizo. Jua wazi ya kwamba hili la Mungu, Basi mwanadamu taka kwa utulivu na umakinifu atulie kwa hilo. Angalia kwa mawili tu katika ulimwengu wa leo, hupita mahali ukaambiwa electric shock, ukaandikiwa pale, ukawa na kicho mwanadamu, hata kupita kwa pale hutaki, upita kwa kule. Na saa nyingine huwa ni uongo hakuna, au wakati ule haikuwashwa. Na huweza nao ukaenda mahali ukaambiwa haya, kuwa makini, kuna CCTV camera 24/7. Basi kawa uketi kwa udhu ili hutaki kufanya ambalo kwamba silo, CCTV camera ikakunasa. Na wala hatupiji sisi kwenye kupiga, kwenye kumpigia Mola wetu mithali, walillahi almathalul ala. Mwenyezi Mungu mifano yake ni ya hali ya juu, wala nadhribu lillahi al-amthal, wala hatuwezi sisi kwa mipango ya Mungu aliyoipanga sisi tukataka kufananisha na mipango yetu ya dunia tuliopangia na sisi kwa sisi. Lakini mwanadamu akiona electric shock huwa na umakini, na mwanadamu akiambiwa kuna CCTV camera huwa na makini. Basi na kwa la Mungu na hususan kwenye sheria yake twastahiki tuwe na makini. Khutba yetu ya leo, Mungu akipenda, insha Allah, tuweni na umakini kwenye funga yetu tutakayoifunga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo insha Allah tutazungumzia adabu siyami, adabu za funga. Tusikie vizuri sana, na ibada zetu tujitahidini, tusitukulie tutukuliavo kwamba ibada ni ada. Ibada ni ibada na ada ni ada. Haiwezi kuwa ibada kwa ada ama ada kwa ibada. Allahumma tubadilishe nia zetu, tuitoe ada kupeleka kwenye ibada na kuitoa ibada kuipeleka kwenye ada. Lakini wingi wa watu hutoa ibada zao wakazipeleka kwenye ada, na ibada ukiipeleka kwenye ada hakuna thawabu yoyote utakayoipata, kwa sababu kitu cha ada hakina thawabu ndani yake. Lakini wingi wa watu leo ibada zetu kama ada. Angalia, nina uyakini kwa nadharia ya kutizama mambo ni kwamba wingi kati ya watu tunao ile Ramadhani ya 2024, yani hauna mpangilio ya kwamba hii Ramadhani ina mambo yake, na hii Ramadhani si fursa ya kawaida kwenye mwanadamu kuipata. Angalieni ndugu zanguni, wallahi wa billahi wa tallahi, hii Ramadhani ni neema kubwa sana. Angalia Ibn Rajab asema bulughu shahri ramadhana wa siyamahu ni'matun adhimatun ala man aqdarahu Allahu alayhi. Kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema kubwa kwa yule atakayeafikiwa na Mola wake. Angalieni na hili limepata ushahidi na ushuhuda kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, kulikuwa na watu watatu ambao kwamba hawa walisimama sana kwenye kufanya ibada, walijitahidi mno kwenye kufanya ibada. Vitabu vasema istashhada ithnani wa mata thalithu ala firashihi, wawili walikufa kwenye uwanja wa vita, walipigana jihad na wakafa vitani. Lakini vitabu wasema faruwiya fi naumi, kuja kukaota usingizini, sabiqan lahuma, yule aliyokufa kitandani amewapita wale wawili waliokufa kwenye uwanja wa vita. Yani kukaotwa kwamba kwa ujira mbele ya Mungu aliyokufa kitandani alikuwa na ujira mkubwa na daraja kubwa kuliko wale wawili waliokufa kwenye uwanja wa vita. Likawashangaza hilo, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomweleza Mtume, Mtume sasa awaambie ya kwamba msistaajabu kwa hilo. Akaanza kusema Mtume, alaysa salla kadha wa kadha salata wa adraka ramadhana faswamahu walladhi nafsi biyadihi inna bainahuma la ab'adu ma baina as-samai wal ardh. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awajibu sasa kwambia, la, msishtuke kwa hilo na wala msione ajabu kwa hilo. Ni sawa mwenye kufa katika uwanja ana daraja kubwa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ni kweli hilo, mwanadamu hushtuka kwa hilo, lakini Mtume akawaambia lisiwababaishe hilo. Huyu mmoja hakuswali swala kadha na kadha baada ya wale kuondoka na kufa, na huyu mmoja hakufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na akaweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, amkusudia Allah tabaraka wa taala, hakika ya huyu mmoja na hawa wawili tofauti ya ujira ni utofauti wa umbali wa mbingu na ardhi. Yani hawa wawili wangafa kwenye uwanja wa vita, ujira wao hautomfikia huyu aliyokufa kitandani. Kwa nini? Daraja yake ni kubwa. Kuna swala aliziswali na alifikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani akafunga. Kwa kufikiwa na Ramadhani ikawa sababu pia daraja yake kukua kwa kupata ujira mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukifikiwa na Ramadhani, wallahi ni neema kubwa sana, na mwanadamu utakashukuru kwa hilo. Kuna watu mpaka sasa hivi, jana mimi nimezika Watambu, hakuwafikiwa na Mola wake kwenye kuifunga Ramadhani, na sisi mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ajuaye ya kwamba atafikia mpaka sasa hivi. Sisi tunaona karibu kesho kutwa, sisi tunaona kwamba Jumapili tutaangalia mwezi, lakini huweza ukafa na ukasahauliwa na watu wakafunga na wewe haupo. Na ikiwa Mola wako kakujalia ukaifikia Ramadhani, basi shukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani si mwezi wa kawaida, ni mwezi ambao kwamba mwanadamu takasimame kutuma na mwanadamu afanye ambao kwamba mema ili apate mema zaidi kutoka kwa Mola wake. Angalia, kuna mmoja asema, ata ramadhanu mazra'atul ibadi litathhiri alqulubi min alfasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'la wazadaka fattakhidhhu lilmaadi man zaraa alhububa wa ma saqaha taawaha nadiman yawma alhasadi. Ndugu zanguni, haya maneno ni ya kina na haya maneno ni mazito. Asema ata ramadhanu mazra'atul ibadi, imekuja Ramadhani ni mavuno kwa waja kwenye kupanda. Litatuhiri alqulubi min alfasadi, kuzisafisha nyoyo kutokamana na ufisidifu na uharibifu na uchafu. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, ipe haki yake Ramadhani kwa maneno na vitendo. Wazadaka fattakhidhuhu lilmaadi, na zawadi zako na akiba zako nenda ukazikute, nenda nazo siku ya makutano, siku utakakutana na Mola wako. Kisha akasema famanzara alhububa, yoyote mwenye kupanda mbegu, yoyote mwenye kupanda mbegu asinyunyuzie maji mbegu yake, atakuja kujuta siku ya watu huvuna. Ramadhani ni watu kuvuna. Ramadhani ni watu wapalilie mbegu zao, na ni wakati watu kuhakikisha mashamba yao wamepanda mbegu, na wahakikishe ya kwamba wamenyunyiza maji vilivyo, ili mashamba yao yanawiri na ili miti yao yatoe matunda. Sasa kwa ajili hiyo, njia moja ya kuweza kunyunyuzia kwenye mbegu yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ile funga yako uwe na adabu nayo, uwe na adabu na funga yako. Lakini wengi kati yetu sisi Waislamu Hufunga na adabu nafunga ikawa hatuna. Angalia, hatuna adabu vipi? Hatuna adabu, hufanya mambo nasi tuko kwenye funga ambao kwamba hayastahiki hata kufanya. Wallahi, hufanya mambo nasi tuko kwenye funga ambao kwamba hayastahiki kufanya. Angalia, ndio mfano Mtume akapiga mfano akasema, man lam yadaa biqauli zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Angalieni maneno ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam, asema man lam yadaa biqauli zur, yoyote ambaye kwamba hatoacha kunena uongo, wal amala bihi, na kufanyia kazi uongo, falaysa lillahi hajatun an yadaa ta'amahu wa sharabahu, mtu huyu Allah hana haja naye kwa kuwata maji yake na chakula chake. Kwa kinaya ni kana kuambiwa heri ule. Ingawa wanazuoni wasema sio kwamba ukinena uongo waruhusiwa kula kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, la, bali hii hadithi imekuja kwa maana tuwe na tahadhari kwenye kusema uongo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uongo ndio uliotajwa, lakini kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa kila ambalo kwamba litaharibu saumu zetu na kwa kila ambalo kwamba halifai sisi kwenye kulifanya tukiwa kwenye saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwasemaje? Uongo ndio kwao. Uwezo kaenda futari haijakuwa, hakuna namna nyumbani, kamwambia mwenye duka, nipa mchele kilo 2, nipa sukari kilo 1, mafuta nusu lita, kisha inshallah tutaonana tarawehe. Akakupa kwa imani masikini, kwa kujua kwamba tarawehe mtafanyaje, mtaonana. Licha ya tarawehe ulioikopa siku ile, hata tarawehe ya Ramadhani itakayokuja hakuoni tena. Sivyo wanavyomchenga tena, huwa wajua akisali Munawwara wewe uko Aqsa, akiswali Aqsa wewe uko Nur, akiswali Nur wewe uko Rahma kwa Bahero. Kote kila kutafutapo hakupati. Umenena uongo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio yaliyoko na mengi mengineo ambao kwamba mengine hata ni aibu ya kunenwa. Na la mtu kwenye kuwa na adabu na saumu yake na hifadhi ya saumu yake, ndugu zanguni, si kwenye mtana tu wa Ramadhani. Angalia mwaka jana lilitendeka jambo la aibu, lilitendeka jambo la aibu sana ambao kwamba lilikuwa likifanyika kwenye ufuo wa Makadara. Ilikuwa ni kama fashion kwa Ramadhani iliyopita, ati baada ya kufuturu watu wako Mlolongo, matarawehe uswaliwa, kuna watu wako Makadara, ikhtilat baina nisai warijal, mchanganyiko kati ya waume na wake. Zile zote ni hatuna adabu na saumu zetu, ni hatuna adabu na Mola wetu, ni hatuna adabu na Uislamu wetu. Wakasimama mashekhe wakapiga kelele, Masha Allah, kidogo kutaratibika, mambo yakawa mazuri na sahali. Na kuanzia sasa hivi tuseme ya kwamba lile si dini, lile linalofanywa si jambo la dini. Wala tukisema haya, kuna wengine husema ya kwamba kuna watu fanya biashara. Sasa mkisema hayo sitakuwa mwaharibia watu biashara zao. Si masala ya kuharibiwa biashara, ni biashara ifanyike na adabu ipatikane. Shida iko kwamba kwenye biashara kufanyika na adabu hupotea. Hicho ndicho kilio, na hayo ndo yakatufanya sisi mpaka tukanena. Lakini kwa mapema tutangaza ya kwamba tulilolifanya kwa hisani zenu tusilifanye kwenye Ramadhani hii. Kuwa na adabu na funga yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man sama ramadhana wa arafa hududahu wa tahaffadha mimma yanbaghi lahu an yatahaffadha kaffara ma qablahu. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kisha akajua mipaka yake na akahifadhi yanayostahiki yeye kuyahifadhi, basi itakuwa ni usamehevu kwa saumu yake kwa madhambi yake yaliyotangulia. Nani ambaye kwamba hataki kusamehewa madhambi? Ni nani ambaye kwamba hana dhambi? Sote twanuka madhambi na hakuna safi kiumbe kama kauli yangu nipendao kuinena. Kila mmoja kwa lake, mimi nina hili, wewe una hilo, yeye ana lile, wao wana yale, sisi tuna haya, kila mmoja kwa yake. Lakini ni kwamba ukisimama mwanadamu kwenye kuhifadhi saumu yako, takuwa sababu ya kusamehewa madhambi yako ambao kwamba umeyafanya. Sasa miongoni mwa adabu za saumu, wanazuoni wasema yustahabu liswaimi, hupendekezwa zaidi kwa mwenye kufunga, an yuraiya fi siyamihi aladabu taliya, achunge katika funga zake adabu zinazofuata. Zipi? Baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Miongoni mwa adabu na mambo yanayopendekeza kwa mwenye kufunga kuyafanya na kuyahifadhi na kuyachunga mambo hayo, la kwanza wanazuoni wasema ta'jilul fitri, ni kufanya haraka kufungua mwadhini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yazalu nnasu bikhairi ma'ajjalul fitra, hawatoacha watu kuwa kwenye kheri ikiwa hawatofanya haraka kwenye kufungua mwadhini. Na wala nikinena haya sineni ukatoka nalo ukasema kumbe ukifungua mwadhini mapema huwa uko kwenye kheri, ukafungua saa 10 nkobe, takuwa hukufunga ile siku, takuwa hukuhesabiwa kwamba umefunga. Lakini sikia bayana itokayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kubainisha kusudio ni vipi. Asema vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu azza wa jalla, kwa maana nyingine hadithul qudsi, asema inna ahabba ibadi ilayya, hakika waja wangu wanaosimama kwenye kufanya ibada wanaopendeza zaidi kwangu mimi, ajaluhum fitra, ni wale ambao kwamba hufanya haraka kwenye kufungua mwadhini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha aqbala al-lailu min hahuna, usiku kikabili kutoka huku, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana sasa umetupa sisi mgongo waenda zake, wa gharabati shams, na jua hupomoka na jua huanguka, faqad aftara as-saimun, aliyefunga tayari huwa amefungua saumu. Ina maana saumu kwenye kufunguliwa ni wakati wa jioni kwenye jua kupomoka na jua kukosekana. Likiingia giza, fahamu ya kwamba hapo sasa ikiwa hulioni jua, basi takuwa tayari wewe wastahiki kufungua saumu yako. Na lau ikiwa kwa mfano watu hufungua saa 12 kamili mathalan, uko hapa, ukiondoka hapa kwa mfano umepanda ndege saa 12, una uyakini ya kwamba mtaani kwako na mji wako watu hufungua, lakini ukipanda ndegeni angani saa 12 na robo na ikawa jua bado huliona, huna ruhusa kufungua. Kipimo kwamba mpaka ulione jua limekosekana, jua hakuna, hapo ndo wastahiki wewe kufungua. Asili ya watu kwenye kufunga na asili ya watu kwenye kufungua ni neno lake Allah tabarak wa taala liliyoko katika Suratul Baqara aya 187. Mwenyezi Mungu asema, wakulu washrabu, kuleni na munywe, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Angalia hii aya, angalieni maswahaba ridwanullahi alaihim, Namna walivyokuwa na kite na hamu kutaka kuifuata dini yao. Mwenyezi Mungu asema katika hii aya, kuleni kunyweni mpaka iwapambazukie nyinyi kwenye uweupe wa alfajiri kutokamana na weusi wa usiku mpaka alfajiri, kisha kamilisheni saumu mpaka usiku. An Sahl ibn Sa'di asema qala unzilat, kwanza iliteremka wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswad. Ilipoteremka mpaka hapo na ikuwa bado haijateremka min alfajri, wakana rijalun, angalia masahaba wanavyopenda kuifuata sheria ya Mungu. Wakana rijalun, walikuwa watu na wanaume na masahaba ridwanullahi alaihim, idha aradu sauma, mtu akitaka kufunga, rabata ahaduhum fi rijlaihi alkhayta alabyadha walkhayta alaswada, mtu alikuwa akifunga katika mguu wake uzi mweusi na uzi mweupe. Wala yazalu yaakulu hatta yatabayyana lahu ru'yatuhuma, na mtu ilikuwa huendelea na kula mpaka ufikie ubayana kwenye kuona. Kwa mfano hapa ukifunga nyeusi na hapa ukifunga nyeupe, ina maana wakati wa usiku itakuwa haionekani nyeupe, lakini kukipambazuka itakuwa huweza kuona hii nyeupe na hii nyeusi. Sasa ilikuwa wakipata bayana kwa kutizama kwao, wakiweza kupambanua huu ni uzi mweusi na huu ni uzi mweupe, wakawashafahamu kwamba alfajiri imeingia, na hapa ilipofikia sistahiki mimi kwenye kula, mimi ni kukomeka kula. Angalia, walikuwa na hamu kutaka kufuata dini yao. Walipokuwa wakifanya hivyo, fa anzala Allahu ba'dahu, Mwenyezi Mungu akateremsha baada yake min alfajri. Alipoteremsha min alfajri, faalimu annama yani al-laila min an-nahari, wakajua annaha ya kwamba yani al-laila min an-nahari, wakaja wakafahamu, oh, hapa kusudio la Mwenyezi Mungu ni sisi ni alfajiri ndio twastahiki kujizuia na kutokula na kunywa. Ndugu zanguni, alfajiri ziko mbili. Kuna fajrun sadiqun, kuna na fajrun kadhibun. Kuna alfajiri ya ukweli na kuna alfajiri ya uongo. Alfajiri ya ukweli ni kule kupambazuka, watu waonana, ama ni ile alfajiri ya watu kuswali swala ya alfajiri. Alfajiri ya uongo ni bado hakujapambazuka vizuri. Tunaweza tukasema kwa lugha nyingine, hata adhana ya kwanza ya alfajiri si alfajiri ya ukweli. Ndio kaona kwa kipimo ni kwamba mtu kuanza kufunga kwake ni kwenye adhana ya pili, si adhana ya kwanza. Adhana ya kwanza ikiadhiniwa waweza ukaendelea kula, lakini ikiadhiniwa adhana ya pili wastahiki kukomeka. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake aliwahi kunena, inna Bilala yuadhinu billaili, hakika Bilali yuadhinu usiku, wakulu washrabu hatta yunadi ibnu Ummi Maktum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuleni na munywe mpaka atakapoadhini Ibnu Ummi Maktum. Huyu Ibnu Ummi Maktum vitabu vasema alikuwa kipofu na ilikuwa haoni. Sasa ilikuwa kukipambazuka, watu wakimwambia haya, alfajiri imeingia, nenda ukaadhini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema musivunde ama musiande kufunga kwa adhana ya Bilali. Hakika Bilali huadhini usiku, alikuwa na mato yake, walilahi alhamdu. Lakini Ibn Maktum alikuwa kipofu, kwa hivyo atakapoadhini yeye fahamuni ya kwamba alfajiri imeingia, hamuna ruhusa tena nyinyi ya kula. Niwaulize swali hapa, na wala kikwambia jibu pia, juma halijavundika. Kwa mfano, hula uko kwenye daku, Umelikusanya kusanya lile tonge liko hapa, likifikia hapa umsikia ado huadhini Allahu akbar, Allahu akbar, talichia taliregesha, utanambia baada ya swala. Lakini ukisikia ile fahamu ya kwamba hapo sasa mambo kuisha, ni kipindi kile kilikuwa cha lala salama. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ndugu zanguni, walikuwa na hamu masahaba ridwanullahi alaihim kwenye kutaka kuifuata dini yao, na kwa hili ni mfano katika jambo la funga. Wakauliza wanazuoni swali tukimaliza khutba, mal khaytul abyadhu min al khaytil aswadi ahuma al khaytani, Mwenyezi Mungu alikusudia nini kwa kusema uzi mweupe na uzi mweusi? Alikusudia nyuzi mbili? Qala, akasema la, hapana, bal huwa sawadu llaili wa bayadhu nahar, ni giza la usiku, weusi wa usiku na weupe wa mchana. Kwa hivyo ndugu zanguni, katika miongoni mwa adabu za watu kwenye kuziekea katika saumu zao ni watu kufanya haraka kwenye kufungua mwadhini. Tusicheleweshe kwenye kufungua adhana. Ikifika wakati na wakati ndio huu, ni watu wafungue. Kisha pia kuna jambo lingine ndugu zanguni, tuandameni yanayopendekezwa zaidi na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufungua saumu kwanza ni kwa tende, na ukikosa tende basi fungua kwa maji, ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii haina maana kufungua na kiazi tamu na kipande cha papa kwamba ni haramu. Si haramu, yaruhusika, lakini sivyo inavyopendekeza wala sio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa sikitiko, kuna watu hufungua kwa rosta na kuna watu hufungua kwa bangi. Ndio pale ukija msikitini baada ya kufungua, sivyo unavyosukuma ngoto kwa watoto, viazi vikutoshi kwa bangi. Huteta balaa moja kwa mbili, ndoo za juisi nyuma kule huanguka, hakuswaliki, mato yamemtoka, amefungua na bangi, aonacho hutaka kula taua. Andama suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula tende, kikosa tende piga maji. Na kisha lingine pia tusisahau ndugu zanguni, na dua. Angalia, thalathatun la turaddu da'watuhum. Sikieni vizuri sana maneno ya sheria yalivyotamu. Watu watatu dua zao haziregeshwi. Mtu wa kwanza, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu dua yake akiiomba Mwenyezi Mungu huikubali. Wa pili, da'watun madhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia kati yake na Mola wake. Na kudhulumu usifikiri Muislamu peke yake, hata kafiri asiyekuwa Muislamu. Leo ukimdhulumu Mkristo, fahamu ya kwamba akikuombea kwa Mola wako utapata maangamivu ya Mola wako. Watatu ambaye kwamba dua yake hairegeshwi, as-saimu hina yuftiru, aliyefunga pindi anapofungua. Ukishafungua umeweka kitu hapa, maji ntende, makinika, omba dua. Lakini wingi wa watu hawaombi dua. Nilialikwa Ramadhani iliyopita maskani moja kufungua mwadhini, basi alhamdulillah, vitu vikawa vingi vya kufungulia mwadhini kwa kila aina vitu. Moyoni kanena hapa takuja siku zote mpaka Ramadhani ise, mambo ni haya. Basi kawa vyakula tele, tumewekewa viazi, bajia, sambusa, cha chini, ukwaju. Basi tukafungua mwadhini. Kianza pale, kianza na tende, kiasi cha kuchia na dua kidogo, katukua maji kufanya hivi, tama moja tumkiregesha hivi, jamaa anambia shekhe, karibu siku nyingine inshallah. Hakuna kitu, vikebe vya cha chini tu. Waume kitambo washamaliza. Nkawambia Mmenipata leo, hamunipati tena. Hii ni rafu sasa nkuvundana maguu uwanjani. Haiwezi kwenda kwa sampuli hii kiasi cha mwanadamu kuinua kichupa cha maji tama moja, ukifanya hivi hakuna kitu, mvikebe ukwaju. Nkafahamu ya kwamba kuna watu hufungua na dua hawaombi, lakini tuweni na hima kwenye kuomba dua. Ni wakati ambapo kwamba dua hukubaliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sana akiomba kwa kunena dhahaba dhamau wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Mtume alikuwa akiomba dua kwa kusema ya kwamba kiu kimeondoka na mishipa imeloa na tutapata ujira kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Mola akipenda. Hayo ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, la mwisho katika kuchunga adabu za funga, wanazuoni wasema al-iltizamu bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujilazimisha mwanadamu na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wayakunu dhalika, na huwa kwa hilo, bifili awamirihi wal ikthari min ta'at, kwa kufanya aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala na kuwa na wingi wa kufanya taa za kumtii Mola wetu. Angalia asili ya funga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo na madhumuni ni sisi kupata ucha Mungu. Sasa kwenye funga zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufanyeni mambo Ramadhani ikitoka sisi tumebakiwa na ucha Mungu, kwa sababu la ucha Mungu ndio lenye kumfaa mwanadamu hapa duniani na kesho akhera. Lakini angalia sikitiko liko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu sasa hivi washanunua keram, kuna watu sasa hivi washanunua dumna, kuna watu sasa hivi washanunua karata, kuna watu sasa hivi kila mmoja ashajipanga, ana CD zake ameziweka tayari. Manake kuna wengine hupumbaza saumu kwa kuangalia sinema, huenda kwenye banda ama kama nkwake ama nkwao akaeka mto ati yeye alasiri mpaka magharibi, mimi wasitoki, kipata sinema yangu moja pale, basi kimalizika ile the end, huwa mwadhini tayari, tafuta ucha Mungu the end. Lakini ndivyo tulivyo wallahi. Taona kwenye mabaraza umma na umama, Waislamu hupoteza tu nyakati kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huko kwenye kuanza unao hakika kama utamaliza? Na kuna wakati sote iko Ramadhani itafika, watu watasema mwaka jana tulikuwa naye, leo hayupo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani alizozifunga ni 9 peke yake, na sisi tafikia wakati watu waseme jana tulikuwa na baba, mwaka jana, leo hayuko. Mwaka jana tulikuwa na kaka, leo hayuko. Mwaka jana tulikuwa na mama, leo hayuko. Mwaka jana tulikuwa na dada, leo hayupo. Mwaka jana, mwaka jana, mwaka jana. Itafikia wakati huo. Kabla haijafikia wakati huo, tusimameni kwenye kuzihifadhi saumu zetu kwa kufanya yanayostahiki kwenye kufanywa. Na mwisho kabisa, kama ninenavyo siku zote, isituhuri dunia, isitubabaishe dunia, isituhadae dunia. Leo tupo, kesho hatupo. Jana katika mazishi nilioenda Watamu kwenye kuzika, ule msiba ilikuwa wanihusu. Aliyokufa, Mungu amrahamu, ni mtu wa karibu na babangu mzazi, bali na hata mamangu mzazi. Nilikuwa miongoni mwa watu niliokuwa ndani wakati twamfanyia matayarisho kwenye kumuosha na kumkafini kwa ziara yake ya mwisho kupelekwa kwenye asili yake. Wallahi, lililonijia kwenye akili yangu ni kule namna tunavyomgeuza, tukimpeleka hivi hewallah, tukimpeleka hivi hewallah, hajui kuendelea nini. Kaona moyo wangu hunienda mbio moyoni kwa kunena ya kwamba kwa nini mwanadamu afanye kiburi na kwa nini mwanadamu asijiandae na hii siku hii. Wallahi, twamfanya hivi yatuandama, Twamfanya hivi watuandama, wengine wasema mfanyeni vile, wengine wasema mfanyeni vile, kwa utaratibu tuliopangiwa na sheria yetu, habari hana. Na lengine, ishi na watu kwa uzuri. Hujui ni nani atakayekuosha na hujui ni nani atakayelibeba jeneza lako. Usiwe na kiburi katika mgongo wa ardhi. Sisi si lolote, si chochote. Hakuna kiumbe dhaifu zaidi ya mwanadamu. Ni sahau nyingi tu unatendekeza nyingi kwa kujifanya mwanadamu kwamba hamnazo, lakini wallahi tuliowekewa na Mola wetu kitu ambacho kwamba chaitwa kifo si kitu rahisi, si kitu rahisi. Na vile utakavyoishi biidhnillahil karim ndivyo utakavyokufa na ndivyo utakavyoondoka. Kuna watu huondoka hapa duniani na hukupiga mayowe na mikelele na ikawa hakulaliki kwa majirani wa idhilali anayoipata wakati wa roho utoka. Lakini kuna na watu mashallah sema, maskini alitoka kaenda kaswali alfajiri, aliporudi akaambia wanake, hapa najipumzisha kidogo, insha Allah baadaye nataka ninuke nende nikafanye jambo fulani. Kule kulala kijinyosha tu kidogo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna mayowe, hakuna kelele, lakini jifanye kwamba hutaki kutambua, nami nijifanye kwamba hatutaki kutambua, lakini siku tutakapoingia mikononi kwa Allah tabaraka wa taala, hapo ndipo tutakapojua. Ramadhani ni wiki ijayo inshallah, Mungu akipenda. Tuna darasa tumezipanga hapa msikitini, mashehe tofauti tofauti watakuwako hapa, lakini yangu bidhati mimi kila siku ya Jumamosi na Jumapili baada al-asri nitakuwa na darsa hapa msikitini, kando na vilma ambavyo kwamba nitavitoa wakati wa tarawih, lakini darsa insha Allah kila siku ya Jumamosi baada al-asri na siku ya Jumapili. Tujeni kwa wingi ili tupate istifada yaliyomo katika dini yetu na ili chuchume yaliyo mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yote hayo namwomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kwa hayo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salat.